TASAF wanapewa vijana badala ya wazee. Haya, sogea mpe microphone. Wakati huo jeshi la polisi, fungua bango. Jeshi la polisi kutonitendea haki, sogea na wewe hapa. Na wakati anasogea wa jeshi la polisi na polisi msogee. Wa TASAF yuko wapi? Haya, mpeni microphone mzee. Mabango mengine myashushe. Wale mnaosafiri mniangalizie muda. Nikiona watu nanogewa.
Ehe, mheshimiwa, nafikiri huo mpango ya kudai TASAF hata mbunge ana habari.
Do. Ehe.
Natakiwa ajibie mbunge.
Haya, mbunge kimbia hapo tupe majibu.
Alituona kule Kambarage wazee tumeungana wakati anagombea.
Haya, mzee mbunge anakuja hapo.
Aje. Ehe. Vipi swala letu?
Mheshimiwa Mwenezi, ni kweli kwenye ziara yangu nilikumbana na hilo tatizo, na sio sehemu moja, vijiji vingi sana, ambapo ilionekana wazi kabisa kwamba baadhi ya wazee hawapo kwenye listi ya TASAF. Kwa hiyo jukumu langu mimi kama mbunge ilikuwa ni kulifikisha kwa wale wanaoshughulika na masuala ya TASAF, ambaye ni mkurugenzi wa halmashauri ya mji Njombe.
Ni nani ulimfikishia? Mkurugenzi wa wapi? Haya, mkurugenzi sogea hapo. Mkurugenzi, unapendelea vijana eh?
Hapana.
Haya, tupe majibu.
Ni kweli iliweza kufikishwa na kupitia watu wa TASAF iliweza kufanyiwa kazi, tunafanya tathmini. Wanapokuwa wanapewa, sio kama wanapewa wapendelewa vijana, inafanyika tathmini, na tathmini inayofanyika wanafanya wenyewe kwenye vijiji, wanachagua kwamba huyu anastahili kupata TASAF au hastahili. Sisi tunaenda tu kufanya tu tathmini peke yake, lakini wao kwenye vijiji, ngazi ya vijiji wanakaa wanatathmini, wanaangalia. Sisi tunaenda kuthibitisha tu kwa yale majina tunayopewa, tunathibitisha nyumba hadi nyumba, ni kweli anastahili kupata hii.
Haya, mkienda kuthibitisha, mbona mnawakuta vijana na mnawapa?
Mheshimiwa Mwenezi, naamini inafanyika. Kama haifanyiki kwa haki tutaendelea kufanya, lakini naamini inafanyika kwa sawa sawa.
Haya, mzee hoji.
Urasimu upo.
Mhoji huyo huyo.
Urasimu upo. Je, Kambarage wazee wanayechukua fedha za TASAF ni wangapi? Kwa hiyo tunataka tupate picha yake, tuende nao mpaka kwa mkurugenzi siku ya TASAF. Kwa hiyo tuonane, tuungane na si wazee, tuone wanayechukua wazee vijana, halafu wengine wanachukua wenye uwezo.
Sawa, niko tayari. Siku hiyo wataweza kuungana na watakuja ofisi na mimi nitaweza kuithibitisha.
Haya, mzee chukua namba ya mkurugenzi. Akupe namba yake ili akija huko akwambie anakuja.
Nani mimi?
Haya, wewe mwenye polisi chukua microphone.
Ndio Mheshimiwa Makonda, nashukuru kunipa nafasi. Mimi naitwa John.
Ni msimu mpya na Betway amefanya usajili wa kibabe katika kikosi chake.
Eneo la ushambuliaji mabao yatapatikana na cash out pamoja na swipe bet.
Wapo Kitonga Friday Picks, wapo katika eneo la kiungo. Usisahau kubusi mkeka wako Win Boost.
Ulinzi katika beti yako unapatikana na Betway Odds Boost pamoja na jackpot mserereko ya kila siku.
Unapata zaidi na Betway, na hii ni bab kubwa.
Hakuna